Kwa nini madhao wako single?
Wengi wao wako jela, wengine waliuliagwa,
Ehe, hao wengine? Na wewe unashinda ukiniambia ni stori za jaba na unasikia budako alikuwa dingo, budako alikuwa kiawa, baba mama yako akwambia ukweli, na mtu yote mama yake ni mtu yote unanisikia saa hii, na wewe ni single boy, una mama, una baba, tafadhali hebu kwanza uliza uliza madhako mzuri, mama,
akapigwa matoka, chunguzwa, labda kuwe mama budari dadigi ukijuaga.
Ukijuaje babangu aliku na pia mama yako asikuenjoy vile nakuenjoy mpaka saa hii.
Na kuna kitu ingine bado umesahau, mama wanaambiaga watoto wao, baba aligongagwa ni lori na saa hiyo anakula maharagwe ya kamiti.
Kamiti.
Yuko. Ah.
Umenishika? Na unapata mtu anakula kamiti 30 years na hiyo ngori mama yako ndiye aliangushia buda yako ngori.
Nasema baba moja wao ndio alifanyaga.
Eh,
Unashika? Na unajua nakushia mademu hata wife yako. Si unampenda hata mimi si niko na wife. Nampenda hata mimi.
ni bado
Lakini mimi kwangu ni other wire. Mpaka namwambiaga, "We, mimi nakupenda na nakuheshimu.
nakuheshimu.
Mimi siwezi taka utani yako." Sawa? Mimi una kitu namwambia mimi baba wife yangu nikiingia namwambia nimetoka raundi zangu nimekuja Kamiti part 2.
Ah, jojo.
Wewe ndio
Ah, hii ni kamiti dogo.
Yeye ndio Kamiti part 2.
Kwani si jela ilijengwa ni mwanamke? Kwani jela ni mwanamke
Mtu ya jaba, jela inamaanishaga jione eneo la ajabu.
mwenyewe. Jabu.
Hiyo ni jela. J jione, E eneo, L la aja.
J jione eneo
So hii story tunakupa story ya jaba zako hizo unafikiria ni zako, si story za jaba, sawa?
sema hii ni real,
Hii ni real story. Kitu nafaa najiomba.
hii ni real.
Mi siwezi taka kukosea mtu.
Afanya mpaka investigation.
Mi najiomba tu. Jo, government mkiunda maneno ya Kenwood kama Hollywood, msitusahau sisi mareformist. Na ndio tunaomba mareformist tuingie kwa gava juu sisi ndio tuko na movie.
Ah.
Mtu ya ajabu utatupea movie gani? Mtu ya ajabu utatupea movie gani?
Mtu wa mogoka, mtu wa mogoka ni akwambia vile karimshika
Mtu ya
Sasa wewe uchani.
jana.
nachana mimi nichanaga jela nikachana raia nikakuwa unaona sina neno?
Eh, kuna moja iko.
Hii neno siwezi taka utani.
Ndakwambia kitu moja, unakaa jela. Unajua majani inashikaga?
Nini ushika?
Majani ni mera.
Eh.
Inakuliwaga hivi kamera.
Eh.
Na inakuwa mera.
Sikia majani
Majani gani?
Majani chai.
chai, wacha ujinga.
Majani chai.
Wewe
Si ndio?
Tea leaves.
story za jaba, cheki cheki mpaka jamaa amelewa na hayuko jaba.
Tea leaves. Tea leaves.
Majani chai ina mix na sukari.
Majani chai nikikosa fegi hiyo nakula.
Hiyo ni fegi bado.
Hiyo ni fegi, iko na nicotine sijui na iko na nini na taa hizo, iko na nicotine.
Iko na hizo vitu zote.
Yeah.
Sawa, majani. Na mtu anazoea kunywa majani, akusipo kunywa majani lazima umuone na kichwa.
Ah.
Ni kama mtu ya fegi, usipovuta fegi lazima uone nini?
Kichi na kumaga.
Ah.
Unanishika?
Lazima usikie kizunguzungu.
Lazima usikie kizunguzungu. Hiyo ni majani. Na unaona, unaweza ona ni kama tunakupima. Hatukupimi. Majani hiyo ni drugs. Inawekwa kwa chai. Sawa? Na hii ni pati ya mzungu kukupatia addiction. Lazima utumie hii majani juu yeye ndiye anaunda, lazima ununue.
Majani iko na caffeine.
Iko, thank you.
Ah, iko na caffeine.
Unaelewa kitu kama hiyo? Haya, kuja kitu ngine soda ya Coca-Cola.
Ah, iko na caffeine.
Sijasema naharibia kampuni ya Coca-Cola soda.
Hapana.
Watu wakunywe soda. Soda hata mimi napenda sana kukunywa soda.
Hata wewe unakunywa.
Mbaya sana kama mimi.
Kwanza hata saa hii nasikia tu takia kunywa soda, sawa? Na ni hiyo Coke.
Eh, eh. Eh.
Coke inatoka kwa mumea inaitwa cocaine. Ndio inaitwa coke.
Okay.
Hapo sikia walama wakisema I use coke. I use cocaine.
Wanaitanga hivyo.
Cocktail.
Ni cocktail, ni coke, ni cocaine, ni coke.
Cocktail. Cocktail.
Watu ya jaba si anajua na huko zinaundiago, tumesomea tu huko na ujanja zetu za ujinga.
Na mtu wa jaba ndio amini mpaka hata majani. Saa ya kio hii si tuko raia. Achanganishe majani na sukari. Aone mpaka atachukia jaba.
Yaani kule hiyo zitakushika na steam yake.
Akule kama mogoka hivi. Atachukia mpaka mogoka.
Unajua steam
Ati nini?
Mpaka
ina steam. Kila kitu na steam. Unaona steam ya chang'aa, si steam ya Guinness, si steam ya wine, si steam ya Chrome.
hapana. Sasa ile ina steam.
Kila steam, kila pombe iko na steam yake.
Iko na steam yake. Iko na nikotini yake ndani.
Wacha nikuibie siri moja. Unaona drugs, mtu aza drugs aje? Unaanza na fegi. Steam ya fegi inakuwa ikubambi.
Iko chini kiasi.
Iko chini kiasi, unaingia ndomo.
Ndio inakupeleka sweet meditation, heaven, unaona heaven, earth, yani unaona kila kitu.
Cloud 9.
Meditation ndio sikia mpaka Rasta anakuambia greetings in the name of his imperial. Hata mimi ni Mrasta.
Kama vile ulisikia nikikwambia
Rasta anakuambia mzuri sana ati ndom inakupega meditation. It's good for your meditation. Even the scientist knows about it. Even the doctors knows about it. Hiyo ni culture anakuambia, sawa?
ni msanii.
And it is good for your
Meditation.
meditation. Meditation ni gani? Hiyo harakati ya meditation ndio unaongea na Mungu yako. When you are meditating, kuna watu nakuwa wanaongea nao wenye wewe huwajui, hata hujawahi ona, sawa?
Kwani hujaiona mlevi akijiongelesha?
Shaiona.
Ni meditation, ako meditation zake, sawa?
Siniulize ni kwa nini.
Hiyo meditation ndio inatumaga mrasta ana prophesy.
Bangi ni meditation.
Ana profesa ya ukweli ama ya za jaba?
Si mbonoko.
Hiyo si
Hakuna, wacha niwachanue. Mimi hata mimi naendaga church. Ni ujuzi nimekwambia niko church.
Eh.
Christianity hakuna watu wanaitambua kama warasta. Na ndio sikia Bob, ndio nasikia baka Bob anakuambiagaje?
hata Bible, kitabu
Exodus, movement of the people. Exodus iko kwa Bible.
kwa Bible.
Exodus ni movement of the people.
Watu wa Mungu.
Watu ya Mungu ni sisi wa Kenya. Saa hii wa Kenya, Mungu wa Israeli amekasirika. Israeli kukwaje? Wewe unaona news?
Mavita.
Yeah.
Ni Israeli kukwaje?
Kuna vita kati yao na
Sasa hebu sasa hata kuomba sasa ati Mungu wa Israeli akakuingiza kwa hiyo mix, unaweza kubali? Nataka nikuonyeshe kitu rahisi. Sisi Waafrika ndio tulikuwa na real God.
mgani?
Unashika? Gai. Wewe ni kabla gani?
Mimi ni Mjaka.
Kabla gani? Mungu wenyewe kwa nani? Nyasaye,
Nyasaye, Nyasaye.
Muru, Nyasaye, Murungu.
Nyasaye, Murungu. Sina kuna Murungu. Kuna Mkamba. Kila mtu unaona hiyo kabila yako. Sikudanganyi, siwezi kubadilisha. Hata nikupeleke wapi, inakuwa ni kabila ya. So kabila yako kuna kitu lazima itimizwe kikabila.
Hata ujue Kikuyu
Tunaelewana hiyo kitu?
traditional lazima, culture inaitagwa culture.
Culture lazima ifa. Wale wa Jamaica walipotolewa huko wakapelekwa Jamaicans, juu wa Jamaica ni watu ya East Africa. South Africa. Jamaicans ni watu wa East Africa. Kwani slave trade ilikuwa wapi? Unajua watu ya jaba, niko shule bado nafunza watu.
From Africa.
Unasikia mpaka huyu ajui trade ya slaves ilikuwa wapi?
Yeah.
Walikuwa wanatoa watu wapi?
Ilikuwa Mombasa.
Ah, Mombasa ndio ilikuwaga everywhere.
Sawa?
Walikuwa wanatolewa na ship.
Huko ndio ilikuwa wanatolewa na ship. Walikuwa wanatupa wapi? Jamaican. So Jamaica ni Wakikuyu, Wakamba, Waluya, Wajaluo, watu ya Coast na watu ya UG.
Ndio kuna tukabila twingi
Na watu ya UG ni kidogo sana. Sana sana ni watu ya coastline. Watu wote walikuwa coastline.
Eh, kwa rahisi kuwachukua.
Sawa?
kwa bahari
Sasa unapata walipopelekwa Jamaica wale hawakuwa na traditional yao. Juu ni Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, hizo kabila zote. Ndio wakaperform hiyo story, wakasemaje? Tunafuata culture gani? We are Rastas. Juu duniani wa Rasta walikuwa ni Maumau. Maumau walikuwa wa nchi gani?
natoka Kenya.
Watu ya jaba. Unajua mimi nauliza vitu zingine nataka kujua kama tunaelewana ama tuelewani. Maumau walikuwa ni akina nani?
Wa Kenya.
Rasta walikuwa ni akina nani? Kenyans. Na wacha nikuibie siri moja saa hii. Kenya na Jamaica zu still in the same boat. Kenya katika Olympic Kenya tunatambuliwa na nini?
Mbio
Ndio, marathon.
Ndio. Jamaica inatambuliwa na
hiyo hiyo mbio
Pia ndio.
nani? Hufunga turban? Wakorino wanakuwa wapi?
Wakorino Kenya,
Wa Kenya Wasapere.
Turban na kuwa na akina nani?
hata Wajaluo wanaweka,
Si hata Wajaluo na turban yao.
Eh,
hata Waluya
Hata Waluya.
waroho ama. Ehe.
Sio ni turban yao.
Yes.
Turban ni kitu imefunga rasta.
Eh.
Sawa?
Eh, sasa si lazima ikuwe inafungwa the same way.
Wajaluo na Wakisii na Waluya wautumia nini na kuimba na Wakikuyu Wakorino?
makaringa
Si matele
Eh, nini
makaringa zinaitagwa zinaitagwa karinga beats
na du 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 mama mama mama. Jamaica utumia
Jamaica sijui.
gai
hizo hizo
Sijui watu nini.
na TV uonage TV akina usikizage reggae
hizo hizo.
Kidogo
auonagi hata haya, hakuna mtu ajaye na Bob Marley, hakuna mtu ajaye jua Lucky Dube.
najua Bob. Eh, sasa
Wao tumia nini kuimba?
madrums
Kwani nyinyi mnatumiaga nini?
hizo.
Unanishika? Tuna sail the same
Boat.
Boat.
boat. Kenyan saa hii, sikudanganyi, majority ya Kenyans wavuta bangi.
Majority.
Hey!
75%, 85%,
Si ati kidogo, sikuambii.
Majority.
85%.
Kama wewe ndio uvuti, jua uko bati ya wale wa 10%.
Eh.
Juu uko juu ndani.
Hakuna kuzonga na vuta bangi.
Iko sawa, simekwambia hiyo ni uko yenyu. Hiyo ni kabila yenyu. Umenishika? Tukuja Waluya. Hakuna kutu kuna bangi kuliko Western.
Na hata kuna mali ina grow bangi nzuri ka Western.
Bangi nzuri.
Sikia sasa, bangi hiyo ni bangi imekarangwa. Majamaa unasikia watu ya jaba. Unajua mimi nashika na watu ya jaba juu.
Eh, unajibu watu wa jaba.
Juu unajua watu ya jaba kuna kitu moja wanataka kujua topic.
Eh.
Na sasa wewe ubidi wakoroge Mwas.
Unawapea basis sasa.
Wanakoroga Mwas sasa.
Foundation.
Nataka sasa unikoroge uweze kusema tena ni jaba.
Jaba.
Unashika? Enda Mount Kenya. Mount Kenya iko wapi?
Iko Kenya, Central Kenya.
Iko upande gani? Central. Huko ni bangi.
Ah, ukiingia kwa mlima.
Ama unagi kwa TV, unajua mimi nakwambia vitu na unajua mimi nakwambia vitu naona kwa TV nikiwa ndani.
Eh.
Kwenye bangi naona msitu ya bangi inachomwa.
Ah.
Sawa.
Ilikoga 120 acres, ilikoga ni Mount Kenya hiyo.
Haya. Ngoja. Mademu wa Jamaica style zao za kudance ni gani? Ni vile sina demu hapa ningeonesha.
Wana dance na rasa sana man.
Sasa enda hapa Giriama. Ingia kwa Giriama wana dancing zao.
Hata
Rasta inafanya go. Ikipiga piga kama masikio hivi, hiyo ni rasta sawa.
ikipiga masikio.
Inapiga bam bam bam, kibom bom bom, mama mlima.
Kwenye mabamse, kwenye mabamse, kwenye mabamse.
Sijui
Inapiga masikio.
Hiyo yenyewe mpaka inajipiga.
Ukitaka ifanya fanya hivi, fanya fanya hivi, sawa?
Papa.
Wewe kazi yako ni kusimama na kuamusha, kazi yake ni kuleta kwa si. Si kama hii yetu wasapere hawa watu ujinga ujinga wanaotupima wabangi hapa, wanataka tu pesa.
Eh. Eh.
Umenishika? Jamaica so uimba hivyo. So dance hivyo.
Kama yes.
Ni kama unanishika?
Zinaitwa makripo dance.
Culture anaitwa nani? Joseph Hills. Hills Kikuyu ni Kirima. Kwa hivyo anaitwa Joseph.
Kirima.
Thank you. Akazaa mtoto anaitwa Kenyatta Hills.
Jamani.
Kenyatta Kirima. Alipokuja huko aliuliza hiyo swali, kwa nini ulitaka mtoto wako Kenyatta? Akasema I come from Kenyatta's clan.
Clan.
Nimetoka kwa ukoo ya Kenya.
Anatoka Gatundu.
Yaani kusema Katuru ametoka ukoo wa Kenyatta ni kumaanisha ni kama ametoka Kenya lakini
Clan.
Yes, yes.
hajui ametoka wapi.
Wapi exactly?
Umenishika?
Yeah.
But inakuonesha Hills Kirima. Kirima ni Mount Kenya ama hii Kirima's family hii unasikiaga hapa.
Mlima.
Umenishika?
Na yote imetoka wapi?
Ni hiyo ukoo.
Kwani imetoka?
Ao wanajua hiyo story kuja Gregory Isaac. Gregory Isaac mpaka watu walimpa nickname Gregory Waithaka.
Kuna Kema.
Unajua kwa nini walimpa Gregory Waithaka? Gregory ushia kitu moja na Demetrio.
Mwezi mmoja alipasa.
Ukiangalia nguo za Demetrio vile anavaga akiimba ndio Gregory huvaa akiimba. Gregory wimbo zake ni za mapenzi na dawa. Sawa? Hivyo hivyo ndio Demetrio huimba. Mapenzi na ulevi.
Unavi. Ah, tuende tukakunywa.
Sijui kama unapata.
Ah, tuende tukakunywa.
Burning Spear, hiyo jina yake Burning Spear ilipeanwa na nani?
Kenyatta.
Mzee Jomo Kenyatta. Walipokuwa na kula nguo kula zao wakamwambia, Modosi na dhamugu muhiyo. Yaani anasema na Kikuyu huyo mtu anaimba kama spear moto, burning spear.
Pia. Pia.
Mzungu hakuelewa juu alisema na Kisapere,
Mkuki.
Eh.
Modosi na dhamugu muhiyo. Umeshika sasa? Mzungu akataka kujua president anasema. Akamwambia he's saying he's singing like a burning.
Pia.
Ah, he's a burning spear. Oh, he's a burning spear. Hizo majina zinatoka wapi? Kenya. Hizo shughuli zote ziko wapi? Kenya.
Hapo hapa kwetu.
Ukiangalia burning spear mzuri, unaona huyu ni Msapere. Hata uangalie tu burning spear.
Wanaonaga ataka sema kama Kenya.
Mpaka mandevu zake, nywele zake za white, sawa? Umenishika? Sisi ndio foundation ya hii dunia. Wewe sema ni jaba, unajua nataka pale kama hapo unasema ni jaba. Unajua najua pale nachanganya watu, watu wanachanganyikiwa.
Eh. Eh.
Sisi ndio waanzilishi wa hii dunia hii. Huyu Adam and Eve alitoka huku. Sawa? Na sababu nakwambia hivyo nini? Mzungu anaweza zaa Mwafrika. Mzungu anaweza zaa Mwafrika.
Wazungu wawili wote ni wazungu.
Na unajua Waafrika wawili wanazaa mzungu.
Si ndio?
Afrika wawili wanazaa mzungu.
Ai,
Si mtu mweupe.
Aje.
tofauti ya albino na mzungu ni tofauti ya mzungu na albino, tofauti ni condition ya kweli ya mzungu iliambiwa condition yake.
Na albino si ni condition. Si ni condition. Yes, yako sawa.
Na ngoja, uliambiwa na nani?
Medical.
Hiyo ni medical scientific hiyo.
Ngoja, sikiza. Hiyo ni historia. Nakwambia story ya Mungu sasa.
Kwa nature.
Sikwambii story yangu na wewe.
Yeah,
Hiyo ni nature.
Wewe na wewe tunafanya story za bangi, hizo za story za mogoko.
si mambo ya science.
Hii ni story ya Mungu.
Si mambo ya
Nature.
Mzungu hawezi toa mtu mweusi ati amezaa zaki tunakaa nyeusi ati nakaa ni mzungu, lakini Mwafrika anazaa albino.
Atakizana zaga mlatino. Mzungu anazaga latino.
Sijui kama umenielewa hiyo kitu.
Lazima bado akuwe na kauzungu.
So sisi ndio waanzilishi wa hii dunia. Kitu imetuchanganya ni hiyo story ya watu ya jaba. Yaani mtu huwezi fikiria yako, lazima Mwasa fikiria yake, tukiwa na Tony ndio uanze kuja kutuambia ni jaba. Lakini yako tukikwambia, hebu tuambie yako. Yenye unaweza tuambia tu yako ni mama yako.
Huwezi.
Story unaweza tupia story yako. Mamangu anataka chama, mamangu anakuwa sijui na akina madhamu gani. Ukiuliza babako ako wapi, babako simjui, lakini kwako kwenyu unashinda ukiambiwa huyu ni babako mdogo. Huyu ni anko yako. Huyo ni ukishaisikia mama yako amekwambia salimia huyo mzee, huyo ni baba yako. Ni vile ujuagi. Ukawahi na mzee anakuja kwenyu hivyo kimandazi mandazi, anakuja namsalimia, anataka shopping, huo ni baba yako, ni vile mama yako hajai kuambia.
Mbona sikwambia?
Sasa ngoja, wakipendana ulikuwa unataka kuambiwa nini?
Si mama ndio kana siri yote.
Sasa si mtoto lazima ni vizuri ajue mzazi.
Sasa nikuulize, ngoja nikuulize. Wewe sasa hivi uko na wife? Hauna wife?
Na niulize tu.
Uko na wife sasa. Niko nataka unajua nataka nauliza mtu kitu wako nayo ni si unajua unaambia kwaje?
Niko na mrembo.
Uko na mrembo yuko sawa. Sasa hivi mkakosa na mrembo yako juu amekanyago nje, umegongewa ama umemgongea na mko na watoi. Sasa unataka wewe mzee ukalishe mtoto wako msichana chini umwambie vile mama yako aligongwa.
Umwambie tu babake nani?
Nataka nikuulize swali rahisi. Swali hiyo ya
Hautaingia kwa details.
siku hizi watoto wa siku hizi si sisi.
Wao wanataka kujua.
We utaambia mtu ni baba yangu, kwa nini mlikosana, ukose kumuexplainia the good reason ya kukosana juu ya nini? Usipompea good reason ataenda kwa baba yake na yeye ni mama, ama mama aende kwa, ama atoke kwa mama yake aende kwa baba yake. Wewe unaonaje ukinyang'anywa mtoi na wife? Ati anaenda kwa mama yake, itabidi umwambie ukweli juu ukishamwambia huyu ni baba yangu, atataka kujua mliachana kwa nini. Na umpe a good reason, si mnongwe. Hii si ile tu kuambia kwa mtoto anunuliwa kwa supermarket. Sijui kama unanielewa.
Ati huwa alinunulia.
Ati wewe ulinunuliwa kwa supermarket. Hii wanajua ulifanya tabia mbaya. Hii wanajua mzuri huyu alifanya tabia mbaya. Tabia mbaya.
Siku hizi wani hata waambiwi ati mtoto ati babako aligongwa ni lori.
Anajua. Jua nini? Anti zake wakipiga story kulingana vile wewe unaletewa wife yako utiaji, mtu yeye anasikia. Unashika? Na sasa utaambia mtu wako ati baba yangu ni hiyo statement lazima utamjibu. Sasa unakutaka hiyo story ndio unakutaka wazazi waongeagi. Inabidi yule mzazi yako na mtoto ndio ukatia mtoto Kiswahili yenye anajuaje nikikwambia hivi unachukia nani? Budako.
Kenya ifai.
Umenishika?
Na ifai sio?
Sasa ifai kwa nini?
Haifai hata.
Wewe ndio unasababishaga ikuwe hivyo. One, wewe hakuna siku tajiri yule mtoto kitu, mama ndio mnunulia kitu. Mtoto anataka kitu anaambia mama, mama anaitisha, anakuitisha pesa, unapea mama pesa. Mtoto anafaa kuitishage pesa wewe.
Na si wewe. Wewe.
Anajua afai kuitishage mama pesa.
Hapana.
Mama ni kazi yake ni chakula. Juu mama anakuitisha pesa vile mtu. Wewe mama ndio first born wako.
So ukipatia mama nampea, yeye anajua ni mama nampea, si wewe.
Yes.
Kwani si atageuziwa?
Sasa anaweza kupee, tuseme example, miezi kama 6 8. Wewe mama, wewe ndio unapeana peana peana. Sasa ile hujajulikana tu wewe ndio unatoa do, kazi ikwame. Mama naye kuwa anacheza tu chama chake nini, aanze kununua vitu. Sasa kuna anamwambiaje? Suna mnanitisha mimi namnunuliaga na baba yenu mnunuliagi. Sasa hiyo ni wamama wa chama wamekuja wametoa do watoto wakiona.
Eva mtoi
So watajuaje pesa ni ya nani?
ni ya mama.
Kwa hivyo nani utoa do?
Tena mtoi Eva anakimbiliaga nani?
Mama.
Mtoi anakimbiliaga nani wa kwanza?
Siku hizi inalingana.
Mama.
Na we what story ya kulingana? Hiyo ni kwa saa hii.
Inalingana.
First priority waga ni mama.
Kwa saa hii mtu yote, mtu hata wewe.
Of course.
Baba waga ni jua mangori.
Watu ya jaba, wacha nimchanue kitu moja hapa. Wacha kuchukia baba yako bure. Kwanza, usichukie baba yako bure. Juu uko na mama yako. Sawa? Unaweza pata ile kitendo baba yako, mama yako alifanyiaga baba yako.
Yeah?
Unaweza chukia madhako mbaya.
Unaweza choma mama yako. Baba yako akwambia mama yako alikuwa bot uko na miezi 7 wakapitana. Na ni jirani aliokota mtoto kwa takataka. Wewe unaweza na mama yako? Ati alikuwa bot. Sawa, na akakutupa. Majirani ndio alikuokota. Unaona kama anaweza kuambia?
Hawezi.
Unaweza kuongea na mama yako tena? Unaweza pata hata wewe huyo baba yako unakaa na baba yako ndiye amekuzaa, unajua huyo baba yako amekuzaa. Huyo sio baba yako.
Labda alikuokotaga.
Labda hata yeye ni ile tu alionaga tu huyu demu anaumia na ako na mimba. Wacha nimsaidie.
Ah.
Unanishika? So wa mama ndio huharibu mpaka society.
Boma. Msana.
Juu mimi nasema Kiamaiko, example kama huku Kiamaiko, tumalize.
I think to finalize.
Kama huku Kiamaiko, sisi tumezoea maisha hard, unaona? Na mimi hakuna kitu ni bamba na watu hii area Kiamaiko. Kiamaiko ndio na watu waerevu sana. Watu wajanja. Unaona mpaka wewe umekuja kutafuta watu huku wa kupiga story. Kiamaiko inaga utani. Ndio nisema Kiamaiko is the headquarter. Tunaitambua sana. Kiamaiko baka vijana wa Kiamaiko hakuna nongwe. Kiamaiko inaga kuna kuwa na fala.
Wote ni wajanja. Hai.
Fala ni wewe umekuja huku. Walai bilai. Sisi ndio tuko na kila kitu.
Walaka
Na mpaka serikali sisi ndio tuko na Air Force iko wapi?
Hapa.
Hapa. Sisi ndio tuko na serikali. Sawa, wakitaka kuja kula nyama hapa Kiamai.
Kenya mzima.
Kenya mzima sisi yani ndio tunajitambua, sawa?
Hiyo nyama inadistributiwa Kenya mzima.
Sasa yenye na kutuletea ujinga ni hao wazazi wetu sasa. Mimi naiba, mzazi wangu hawezi nitetea kwa serikali, huyu kijana wangu anaiba bwana, jueni vile huyu kijana atafanywa. Huyu kijana wangu ananisumbua. Akiambia gava hivyo, gava iko na strategy ya kukupea kazi, iko na strategy ya kukuweka ndani, iko na strategy ya kukusimamia kitu unataka. Sijui kama unapata.
Iko na everything.
Ina gava na Mungu ni kitu moja.
Kama iko na kila kitu.
Mungu ni moja, serikali ni moja. Tunaombaga Mungu, tunaombaga serikali. Ama usikie kwa mama na huku Kisumu na huku Murang'a wakisema tunaomba serikali, wanaume wetu wafanye kazi, wamekunywa pombe.
Naomba serikali tusaidie.
Serikali unataka ikusaidie na nini? Pande ya bwana yako afanye kazi. Lakini jua nini? Imani yetu iko kwa gava. So wazazi wetu kama wanaweza jitolea designer, na wewe mtu wangu anaweza umetoka form 4 ameweza kupotea njia, acha niwe gava, sawa? Na hiyo gava, acha nirudi kwa gava. Gava, mimi ni mnajua mimi ni reformist. I reformed everything. Kitu yote kipata ni mbaya na I reform. Ndio maana reformist. Reformist inakuwa kitu ya nikipata hata hii nguo yako ikuwa hivi na naona hii nguo inaweza itengeneze ikuwe smart kuliko hivi. Hiyo ni kureform. Hiyo nguo imekuwa design nyingine, umeireformisha, sawa?
Reform.
Gava namuomba tu hapa kwa corruption. Unapo kwa corruption gava, una vile mnadili na sisi waizi serious.
Wanafaa deal na corruption hivyo.
Ati hebu ngoja.
Wanafaa deal na corruption hivyo.
Tatu kidirolimu.
Wanafaa deal na corruption hivyo.
Yani ni mtu yote wewe umeshikwa na corruption. Hata tutaki hata unyongwe, si tulinyongwa, si tulifungwa maisha, si atoke mfungwe maisha.
Ndani. Na ni ya real fact. Si kazi ile zetu.
Sasa hata sasa hata mattress.
Wasilete kazi ile zetu. Mpaka innocent atajipata zabe.
Ndio jamaa ule.
Hapana.
Hello jambo buda. Hebu tuingie, hebu wacha nikupigie na nini? Huyu jamaa ndio mwenye amelipia school fees hiyo ya shule.
Basi niko hivi haramu.
Oh, unalua hiyo yes.
Wa Mayole ndio sasa wacha nimchukue, alikuwa anataka kujua hiyo part nyingine itakuwaje.
Oh.
Sawa? Wacha sasa tumsetie tukiendelea.
Nataka kujua part gani?
Si yangu sasa hiyo part 3.
Oh, ile yenye tuli oh yeah.
Si niko na part 3 Saturday. Niko na part 3 Saturday.
Oh, yenye tuta record.
Yenye tuna record.
Ah.
Umenishika? Sasa nataka alikuwa anataka kujua inaenda sana na kumuonesha tunapitia tu dhuru dhuru, lakini yangu ni ya Saturday.
Yeah.
Umenishika? Tena imekataa kuenda oh.
Si tu finalize.
Oh, tu finalize
So Wakenya tumekuwa hapa na Mwas na Anto.
Anto.
Ni mareformist venye wanajiita mareformist, especially ni watu walikuwa jela. Kama Mwas alikuwa amefungwa maisha akatolewa, huwa anapiga Uhuru sana juu Uhuru ndiye alipatia hiyo verse, ndio?
Almost.
opportunity. Mpaka nikamuita Kenyatta. Mimi naitwa Baba Kenyatta saa hii.
Yes.
Watu ya jaba. Bado hii ni hata ukiniambia mtoto wangu nikimuita Kenyatta unaniambia ni jaba. Hii si story ya jaba. Mimi naitwa saa hii Baba Ivan Kenyatta Mwangi. Juo buda, huyo buda si ati ni utani, si buda utani, ni buda kwanza watu wanamtusi. Mi wewe unipandisha hyper, eh?
Hata mimi jo
Wewe unipandisha ugonjwa ya ulcers wakiongelea Uhuru, nikijua ile Uhuru ile miaka 10 amemfanyia na mkamrudi mkamruka, na sai bado uko na guts ya kumtusi tena, na bado unamuuliza tutaelekea wapi?
wakiona Kibaki za kumtusi,
Watu ya jaba, hebu rudini kwa hawa watu wanaongelesha unye mbaya, waambie aje hizo jaba zenyu waoneshe, waache kutusiwa. Na naomba tu, sijasema Uhuru peke yake, mtu yote ako kwa serikali usimuongeleshe.
Tukate hii.
Sawa, hadi next time.
Big up.
Ni aje buda? Oh, nataka kupigana nini? Kumbe wifi pale tuna.